JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
ECIBA Samaki kama anavyo yuko kwenye mandhari ya location, yuko kwenye mavazi ya kazi yake kama unavyomuona. Haipo serious sasa hivi, yuko kwenye yale mambo yake ambayo umemzoea. Fanya kama kusubscribe na kulike channel yetu kama na hivyo ili kupata updates zetu mapema sana. Mambo vipi?
Eh? Eh. Nilikuwa naangalia angalia wasanii wapo location kule wanavyofanya fanya fanya fanya. Ndio nilikuwa naangalia angalia kule.
Naona brother upo serious sana.
Eh?
Upo serious.
Sipo serious, serious ni weje? Ni weje sasa?
Hii kofia umenunua shilingi ngapi? Drip check basi.
Nidanganya niseme ukweli?
Ukweli tu.
Basi acha niseme ukweli, maana waisha zoea uongo sana kuliko ukweli binadamu.
Yeah.
Wamesha ongeza nitendea na bembe bwa. Binadamu babozoeye ubongo sana, ubongo ama uongo. Uongo sana kuliko ukweli.
Yeah.
Sasa mimi kofia yangu ni ya 15,000.
Ni kweli. 15,000.
Shuna kama ni
Naona na suti umevaa, umevalia na suti.
leo masuti yale milioni 2 ya.
Kweli?
Kwani wewe ulikuwepo? Ulikuwepo?
Ah no, sikuwepo. ECIBA. Naona uko kwenye mandhari ya kazi vipi? Una movie hapa au?
Mimi nina movie. Tuna shoot movie ambayo inaitwa Kosa.
Kosa.
Inaitwa tu Kosa.
Kosa. Nani kakukosea?
Ni movie, si ni story. Haijalishi nani amenikosea, nani hajanikosea, inaitwa tu Kosa maana ni story ya movie.
Kuna kitu gani ambacho umepitia mpaka upange Kosa? Yaani umeona nini mpaka uite movie yako Kosa? Kosa.
Nimeandika story ambayo inapata hilo jina, maana mimi naandikaga tu story, story ndio ilete jina.
Alafu tumeona kama vile una kazi sana leo. Na vipi tukitaka kujua huko tulipoacha, tuliacha wengine wako kwenye kazi, tuko kwenye wako kwenye movie ya Gatuso pamoja na kina Jackson. Yaani wameunganisha wasanii wengi sana, na wewe nimesikia ni miongoni mwao na wewe upo. Lakini tukiangalia hapa upo unafanya kazi yako, sijui inakaaje.
Sasa swala ni hili la mama.
Yes.
La mama.
Mama la mama.
Hivyo vyenye ulisema viko hivyo la mama. Mimi nilikuwa nasema hivi, mimi siwezi kwenda kule maana mimi mwenyewe nina project yangu. Sasa mimi niendaje kule? Ina maana mimi ni dharau yangu mimi niende kwa wale. Mimi siwezi kwenda kule.
Ila Gatuso naye alisema kwamba ana kazi yake, ila alimthamini sana Jackson pamoja na wengine wengine, akaona hata kwanza niende kule, tukiangalia na babake yumo humo humo.
Sawa, lakini mimi siendi. Yaani mimi si swala la kwenda. Hilo alipo.
Kuna nini nyuma pazia?
Yaani sikiliza kwanza, maana mimi nisiwafiche wapenzi watazazaji. Wapenzi wanaotutamazamaga, wanaotutazamaga.
Wanatutazama sasa hivi.
Wale ambao wako kwenye nyuma ya kamera. Tunaweza tukasema kwamba sisi, eti sisi, mimi na mwao. Sisi na mwao wa petit frère, on blague blague avec moi.
Ila watu wanasema kwamba nyinyi wawili mnafuata mwondoko wa Jackson baba yenu, tuseme wewe ni babu yako.
Sasa kama yeye angekuwa babu yangu, kwa nini kwa kia ni negotiate niingie kwenye movie yangu, eti movie yangu, niingie kwenye movie yake?
Ila tukiangalia pale na mwanae Jackson alimwalika pamoja na Gatuso.
Sasa asikie hivi, kama yeye kweli ni bingwa asinitafute, mbona ananitafuta kelele cha nini? Atulize, mimi sina muda na yeye. Kwa hiyo yeye andae vya kwake amalize, mimi sina muda na machawa, maana mimi ule ni chawa. Pale tu alipoanza tu kutaja kwamba wao wote ni walimu wangu, nilikuja kuwakuta ni machawa. Na ile washirikishi yani nani mebembe, ili waaminishe kwamba wao ni machawa wangu, ananishirikisha kwenye movie yake ya nini? Sio kama ni chawa. Ni chawa, yani mimi sitaki kucheza na machawa yani.
Kwa hiyo tuseme
Ashatuma watu na watu, acha nikwambie tu kweli, ashatuma watu hivi. Kuku. Nambwela mpaka bio tula movie tashimoni. Mimi sitaki na watoto wa godogodo, wadogo bogo, ugodo, dogo.
tuseme una movie ambayo umeandaa kwako, unahisi itakuwa hit sana kuliko ya kwao ambao wameandaa.
Yaani hata isiwe songo lazima nisaminishe kazi yangu kuliko ya kwake.
Mm.
Yaani mi labda ingekuwa tu ile movie ya kusema kwamba movie ya All Stars wa wasanii wote wa mkoa wa Kigoma, hapo kidogo wangenipa.
Mm. Mm.
Lakini swala la hapa kambini mwanaweza nisurutisha na nikasikia ni Amosi kidogo, lakini sio yeye.
Mm. Mm.
Yaani tu msanii yoyote tu asijisikie njala yake ni maana mimi kuna watu wasanii wengine washawahi kukutana na mimi wanashindwa hata kunionesha maisha yao ya uhalisia tofauti na ya sana.
Mm. Mm.
Wanajionesha mabrandi mabrandi. Sasa wale wengine kuna wengine unaweza ukasema kwamba uishi na watu sawa, kumbe wale watu sawa wanafiki.
Mm. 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 Kwa hiyo dondosha comment hapo, kati tukiangalia kati ya Jackson pamoja na Gatuso, yupi atakayebeba picha?
Si unajua
Yaani yupi atakayebeba mwenzake hapo kwa hao wawili?
unajua Jackson aliandaa movie.
Mm.
Alikuwa anataka mimi ni mwemo, ni wemo. Gatuso awemo, Mama Zuyu wemo.
Mm.
Sawa? Anataka hizi talent hizi tatu ambazo zimemzima ziingie kwenye movie. Sawa? Ina maana hizo talent tatu zikiingia kwenye movie yake tu pap, yeye anazizima.
Mm.
Tutasema kwa nani tena kama Jackson wa kizazi kipya atushindi? Tutasema kwa nani?
Kwa hiyo tuseme Mazuna yumo.
Yumo ule akina yesi akina mama.
Alienda.
Yumo yesi ni mama katika wamama wengine. Yeye ni akina mama lazima awemo. Na yumo. Sasa tu niseme hivi. Jackson aweke sekta yake.
Mm.
Gatuso aweke sekta yake.
Mm.
Ni imani kizazi kipya sio yeye. Kizazi kipya ambacho hiki kimebaki kinaukuja. Yaani tena nisiite tena kizazi kipya, acha nimpe jina langu ambalo niko nalo. Future Talent ambayo ni ya kwangu mimi, ni jina langu, lakini acha nimpe kwanza Gatuso kidogo, nimwazime kidogo.
Mm.
Future Talent ambayo inakuja Gatuso, nimpe kwanza jina langu Future Talent. Yes, wa kizazi kipya Jackson.
Yeah.
Sasa Future Talent atafunika Jackson ya kizazi kipya. Gatuso atafunika wa kizazi kipya. Ni nini imani?
Kwa nini?
Labda asikie uoga asiweke mpinzani wake, lakini akimweka mpinzani wake atamfunika. Akisikia tu uoga wa kumweka mpinzani wake, wanaweza kuwa akawa sawa sawa.
Kwa nini umesema kwamba ni Gatuso lazima mpinge, ni amzidi Jackson, na wakati tukiangalia Jackson ndio mtu ambaye alitangulia na ndio tuseme mwenye navyo. Japo watu wanafanya kwa kuiga, lakini aliyetanguliza ni Jackson.
Maana kutangulia sio kufika. Waliotangulia kabla yake wako wapi? Na vile ambavyo anavifanya yeye mpaka awe anabandika ndevu sijui na nini na nini makomedi. Yeye ndo alivianza. Ayu yake depo aanze komedi kuko watu wako kwenye tata mpaka leo. Bako pale pale na wanaziba engo zao. Na mpaka leo wengine wako mpaka kwenye ile namba yao ya comedian mmoja wa kwanza ulimwenguni.
Mm.
Na kuna wanaokuja nyuma yake ni matajiri kumzidia. Abaishi mkambi saa yeye. Angekuwa anajielewa asingeishi mkambi.
Lakini tuliangalia kwenye ile movie kulikuwepo baba na mtoto. Sijui ile swala umelichukuliaje?
Mzee Anyanga na Gatuso.
Yeah.
Mimi naweza nikasema kwa upande mmoja, kwanza Mzee Anyanga anaweza akasema kwanza yeye kama yeye anaweza akajisikia aseme ampe support.
Mm.
Gatuso yeye naye ana moyo. Anaweza akasema nimpe support, lakini kila mtu ana malengo yake.
Yeah.
Ina maana kile tunachokifanya kila mtu ana malengo nacho.
Mm. Movie gani ambayo wewe uliipenda kwa Gatuso?
Movie ambayo nilipenda kwa Gatuso ni Mala
Mm. Maala au Maala?
Mala hiyo yenye usema Mala Maala. Sema Maala kidogo nilipenda kwa sababu ya unaona vile bule bwelewele wetu ambavyo tunavifanyaga kwenye TikTok na kwenye movie.
Kwani movie ya
Sasa nimeona mule na yeye amevifanya, TikTok
Tiko ndio nini jamani? Oh, TikTok au?
TikTok amevifanya mule.
Eh.
Sasa alinikumbusha mbali sana.
Mm.
Ndio maana nikasema kwamba hii kidogo hii imeenda.
Mm. Mm.
Maana mule sisi lengo letu ni kufanya watu wakeshe, wacheke.
Mm. Basi neno moja basi kwa wapenzi ambao wanakuangalia pale mbele ya kamera.
Wako wapi?
Wako pale kwenye TV wanakuangalia baadaye YouTube.
Kela ili ulia.
Mm.
Wapenzi watamavaza watazama watazama Ninga kwanza nipangishe pesa. Benu bale motorola enwele ano ali ne radio ye. Nani wapenzi wa tamavazazaji, mimi niliopo hapa mbele yenu nilikuwa penda kuambia hivi. Mimi naandaa movie ambayo inakuja kwa jina la Kosa, itapanda kwa BMT, BMPT, BM Production, BM Production. Maana kuna BMP Product, BMP TV na BM Production. Sasa ile BM Production ndio utapata movie inaitwa Kosa. Kwa hiyo mimi nitakuwepo kule muda wote huu ambao wenzangu wako location ya All Stars. Mimi nipo busy huku na location ya BM Production.
Ungefanya kama kwa sikilia huruma hivi ungeenda lakini.
Yaani mimi siwezi kusikilia mtu yote huruma. Unajua nini mama? Niko nalia simu muda mrefu kwa mashabiki wangu hawatoi. Hivi niko hapa sina simu. Sasa mimi niwasikilie huruma ya nini? Kama kuna mtu atatoka anipe simu, nione kwenye simu, sasa shabiki wako mbaya alileta simu, nione kwenye mkono wangu, nishapandisha ma interview na ma interview. Hakuna shabiki mwiko ajidonia anipatie simu. Sawa? Sasa hivi mimi nina matatizo yangu na wote wanajua, washabiki wote wanajua hawa. Nina matatizo toka mwanangu afe, wanajua kama mimi mwanangu alikufa na nina matatizo. Lakini hakuna mwenye iko na msaada kusema kwamba najidone hivi. Sasa mimi niwasikilie huruma ya nini? Mimi kwenye ile movie sitashiriki mpaka nione msaada wa washabiki wote ule. Na watangulie kabla ya hilo koche ni ijiishe. Na kama wanaona sema hao mbwa mbwai, mbwa mbwai. Maana mimi mwenyewe nasema kwamba wale ambao wako kwangu waje kwangu kama mimi. Nafanya sana kama wale wengine ambao wanawashabikia wao. Maana sisi hatuwezi tukashindwa kila siku kufanya kazi ya kufurahisha watu na kubudurusha
Watu.
kubudurusha watu, afu watu wenyewe hawatusamini. Kuna muda kinauma, na ndio maana mnaonaga vipaji vingi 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 sana vinakuwaga vinaferi kwa kukosa nini? Support.
Kwa hiyo hata wenzako wana sanaa kusupport kwa ulichopata kwa tatizo ambalo ulikuwa nalo.
Alafu niwaambie tu siri moja. Mke wangu akizaa sitaki nimuone msanii hata umoja kwangu. Maana sio wasanii ni wanafiki. Sikuona msaada toka mtoto wangu afe, sikuona msaada wa msanii hata umoja, na sitaki afike kwangu. Acha tu niende niwapandishia huku ili waone. Sitaki msanii wa kufika kwangu wakati mke wangu atazaa. Maana wote ni wanafiki, hawajui utu. Wanajua tu tukikutana location ile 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 hapa Kadere ambayo Lukimba Fisto. Tukitoka na loselwa. Yaani hata kama tukitembea tukifanya nini na nini pale mulushalu luyenge no silwa atini aventirie. Kwa hiyo wapelekee zile taarifa, lakini watamavazaji wetu na wapenda sana, na sio leo wala kesho nitakuwa naonekana kwenye TV yetu ya JPS TV.
Asante kaka, usikate tamaa.
Mimi siko kakako, niko babako.
Haya babangu. Okay, asante sana kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Ilikuwa ni JPS, nyuma ya kamera ilikuwa ni Kuda Mtumbali pamoja na Boazi. Ya, ilikuwa ni kipindi cha pamoja na mimi na brother yangu. Amekataa kuwa brother, mimi amesema kwamba yeye ni baba yangu. Ya. Tuko tunapiga zetu moja mbili tatu story kama na hivyo, na amesema manunguniko yake ambayo alikuwa nayo rohoni. Jamani, fanya kama vile kusubscribe na kulike na kushare comment ili kupata zetu update zetu mapema sana.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.